As Kenyans, lazima sahi kwa mfuko ujibebe tudawa twa pressure. Bila tudawa twa pressure huwezi toboa. Utashtukia manze unatembea hivi unaanguka chini. Because kuna vitu zingine unasikianga. Unashindwa, hey, wewe ndio mjinga ama uelewi vitu ama ni nini. Because reasoning inakuanga kwa hii country sijui ni nini manze. Yaani hata unaweza kosa words. Hii bodi ya Mama Lucy imekuwa ikihit the headline sana, kwanza sababu ya Gaucho. Lakini before tufike hapo hivyo kwa Gaucho, hebu tuwatch video fulani ya Governor Sakaja akiwa, I think alikuwa kanisa, alafu MC akaamua kuchoma.
Huyu ni Dr. Susan, ana makaratasi ya udaktari, lakini Sakaja alimpatia cheo, ako Mama Lucy Hospital.
Mwana venye amesema Sakaja kwa guy. Hiyo ndio anasema guy. Nasema huyu jamani, huyu mama ni nini huyu? Hiyo iko kwa script yetu. Hizo sasa ni gani umeanza manze MC manze? Ameteka step back akasema hey, hey, I did not see that coming manze. Ah, MC alichachisha. Acha tuendelee.
Nikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina yangu naitangwa Wanjiku wa Sakaja Susan wa mimi ndio nimezaa huyu kijana mnamuona hapa. Mkiniona mnajua ni mama nani? Sakaja. Mkikuja kule Mama Lucy mtanipata huko. Mkiwa na shinda uliza Dr. Susan. Ndio maana niko hapo juu ya gavana wangu na nitaendelea kuhudumia wananchi mpaka tumalize ile mambo iko mbele yetu. Kuna kitu moja tu nataka kusema. Gavana, nikubali tu niongee tu kidogo.
Hapo gavana anasema hiyo kidogo ingine ukiongeza utanimaliza hapa kwa hii podium. Because the governor alikuwa na sweat profusely, ama inaitangwaje manze. Governor hakuwa na take it anymore. Na bado madam anaitisha nafasi ingine ya kuendelea. So doctor ni doctor ama ni Reverend Dr. Lucy ama nani ama amesema anaitwaje? In short, qualification ya huyu daktari ni kukua mama ya Sakaja. Ingekuwa Jeff angesema you cannot make this stuff up. Hey! Manze kuna vitu zingine unasikianga hii country yetu unasikia kuanguka chini walai. Unashindwa tulikosea wapi walai. Oh Lord. Ama nyi mtasema nini? Si ni kushangaa tu tukingoja 2027. Oh Lord. Hebu acha tusikie. So kwa venye Gaucho alikuwa appointed kwa bodi ya Mama Lucy, na hiyo ilileta uproar sana kwa mitandao. Wase wanauliza Gaucho ako qualified, ni, as in na kama ako qualified ni process gani ilitumika yeye kukuwa appointed hapo hivyo kwa hiyo board. But acha tusikie kenye Cherargei, the lawyer, the brilliant lawyer Cherargei kenye alituambia. When government appointments are made, many people ask, where are the mama mbogas, boda bodas or youth? But when Gaucho is appointed to serve in government, the same people start questioning about qualifications and credentials. Oh my goodness. I swear, I wish ingekuwa hii tweet si ya ukweli. I can't fathom. Yani sifikirii guy, mtu amesoma anaweza andika, anaweza kaa chini aandike kitu kama hii. The hypocrisy is nauseating. Hey, to Gaucho, go and serve Kenyans with commitment, zeal and passion. Don't be intimidated. Hey, manze. Lakini Gaucho ako na qualifications gani za kuwekwa Mama Lucy Hospital? Mi naweza taka kujua, maybe anashikilia position ya amekuwa yeye ndio atakuwa head of security Mama Lucy. Yeye ndio atakuwa anapanga mambo, sijui, but Ni criteria gani ilitumika, amepewa position gani? As in naweza taka tu kujua because hii Kenya yetu hata saa hii acha nitetee manurse kidogo, hata kama wakipata kazi wanakuanga na kiburi, kwendeni huko, but acha niwatetee. Saa hii ukitoka hivi nje uteme tu mate, bahati mbaya tu ama umwage maji hivi umemwagia watu 60, umemwagia manurse 60 hivi maji. Walai tena, hebu angalieni numbers zenye inaitwaje KMTC wa wana graduate kila mwaka, alafu ndo kuja uniambie, alafu wote wa wanasoma wakijua mi nasoma niende Mayolo, kuna anti yangu anakuanga Mayolo, kuna sijui nani, alafu reality ina kick in after some years manze, tunabaki nao hapa hivi. Ni sad by the way, si manurse peke yake, professions nyingi sana manze, mnasoma alafu ikifika ni kupeana kazi unashindwa watu wanatumia criteria gani. Ni kama story fulani niliona, hebu nitatafuta hiyo story nione kama nitaiongelelea. Madam fulani, I think ilikuwa ni ofisi tu za gava hizi, ameemploy yani familia yake, sijui bwana yake ndio dere na yeye analipwa 250, yani mtu ako chini hapo anapata 250, hata driver okay, ina shida, lakini alikuwa na employ family tupu, yani alikuwa na more than 20 family members. Hata ni 20 ni underestimation. But hii madness itaendelea hadi lini kwa hii country yetu?